MvinyoWaUpendo. MvinyoWaUpendo. Habari mpendwa, karibu sana tunywe mvinyo wa upendo. Mvinyo huu umeandaliwa nami King TControl na nimekuandalia glasi nzuri sana iko mezani. Nadhani nawe uko tayari kunywa. Karibu glasi. Cheers. Mtoto wa kondakta. Furaha ilitoweka kwenye moyo wa mtoto mdogo wa miaka 5, mtoto ambaye baba yake alikuwa ni konda wa daladala. Kitu pekee kilichosababisha furaha kutoweka kwa mtoto huyu ni pendo la baba yake. Alitamani muda mwingi kuwa na baba yake pamoja. Alitamani kucheza na baba yake walau kwa siku moja tu katika juma, lakini ubizi wa baba ulimfanya mtoto huyu abaki kuwa na mawazo muda mwingi. Alitamani na yeye apate muda wa kufurahi na baba yake kama alivyowaona watoto wenzake jirani. Aliona wakitoka akienda kufurahi pamoja, lakini kazi ya baba yake ilikuwa haina mapumziko, haina mwisho wa wiki, kila siku kazini, kuondoka usiku kurudi usiku. Mara nyingi aliamka akiwa hamuoni baba na alilala bila kumwona baba akirejea. Hakika hii ilimtesa muda mwingi moyoni mwake. Alitamani sana kuwa jirani na baba yake. Alimwambia mara nyingi mama yake, basi walau hata siku moja baba abaki tu nyumbani, angalau acheze naye, angalau azungumze naye, angalau afurahi naye kama anavyoona watoto wengine wakifurahi na baba zao pindi warudipo makazini. Hali iliendelea kuutafuna moyo wa mtoto kwa mawazo. Ingawa alipatiwa mlo kamili na alipata muda wa kucheza na watoto wenzake, lakini pindi ifikapo jioni aonapo watoto wenzake wakiwakimbilia baba zao warudipo makazini, huzuni humtawala tena, hukaa pekee na ushika tama kama mtu mzima. Mamake aliumizwa pia na hali aliyokuwa anaiona kwa mwanaye. Mara nyingi alimwambia mumewe, basi ajitahidi hata siku nyingine arudi mapema, mtoto anampenda sana na anamisi uwepo wake. Lakini kondakta alipuuzia swala lile na kumwambia mkewe, haina maana kwamba hampendi mwanaye, anampenda sana na hata yeye anatamani kuwa karibu na mwanaye, lakini inabidi apambane kwa ajili ya maisha. Yeye si mwajiliwa kama hao wengine, kazi yake haimruhusu kurudi mapema. Ilifika wakati ule mtoto alikataa hata kula, akitamani kula pamoja na baba yake. Alikaa muda mwingine na kuchelewa hata kulala. Mama alizidi kuumia, alizozana na mumewe mara kwa mara kila uingiapo usiku mkubwa arejeapo nyumbani, juu ya swala lile lile la pendo kwa mtoto. Konda alimjibu kwa ukali mkewe na kumuona kwamba ni mtu ambaye hana akili. Itakuwaje aendekeze kucheza na mtoto ilhali hana muda wa kuingiza pesa? Alilipuuzia swala la mkewe na kuendelea kuwa bizi na kazi zake. Maisha yaliendelea, mtoto alizidi kudhoofika, alizidi kuumia, na ndipo siku moja gari aliyokuwa anafanyia kazi yule kondakta iliharibika. Alirudi mapema tu nyumbani. Mtoto alishangaa mno, aliacha kucheza na wenzake na kumkimbilia baba yake, akamkumbatia na kumuuliza, "Baba, je, leo tutacheza pamoja?" Kondakta alimtazama mwanawe usoni na kutabasamu. Aliyaona kiasi gani macho ya mtoto wake yamejaa shauku na hamu ya kuhitaji kucheza pamoja, lakini alijua hana muda mwingi wa kubaki nyumbani. Alikuja tu mara moja ili aweze kuelekea gereji ambapo gari yao ilikuwa imeharibika. Alimbidi amwambie mwanawe kwa kumfariji, tutacheza pamoja, lakini si kwa sasa, lakini kwanza naelekea kazini. Kwa hisia kali za upendo, mtoto wa konda alimkumbatia miguuni babake, kwa machozi akimlenga na kumwambia, "Baba, natamani usiondoke baba, nahitaji kucheza na wewe." Baba kwa huruma alichuchumaa na kumshika mabega mwanaye na kumwambia kwa hisia na upendo, "Mwanangu, hata mimi natamani kutimiza furaha yako tucheze pamoja, lakini nafanya kazi ili tupate hela, hela ambayo inatusaidia kuishi maisha mazuri hapa nyumbani, hela ambayo inatusaidia chakula." Ndipo mtoto alipomuuliza, "Ni shilingi ngapi wanakulipa kila siku?" Baba alitabasamu na kumwambia, "Mwanangu, ni pesa nyingi ambazo bado huwezi kuzihesabu, ila ukiwa mkubwa utaelewa." Mtoto akamwambia, "Baba, nitajie tu ni shilingi ngapi?" Ndipo baba yake alipomwambia ni shilingi 20,000. Akamuuliza tena, "Je, katika saa moja wanakulipa shilingi ngapi?" Baba alifikiria kwa muda na kushangazwa na maswali ya mtoto wake. Alijua kwa siku anafanya kazi zaidi ya masaa 16. Akaamua mjibu tu kwa kifupi, kwa saa moja napata shilingi 1,000. Ndipo mtoto alipokimbilia ndani haraka na kumuomba baba amsubirie kidogo. Kondakta alisubiri akiwa amepigwa na mshangao. Ndipo mtoto alitoka akiwa mwenye furaha na mkononi mwake ana chenji chenji za shilingi 200 200 na kumkabidhi babake. Baba alizihesabu na kukuta ni shilingi 2,000. Akamuuliza, "Mwanangu, umetoa wapi hizi pesa na ni za nini?" Mtoto akamwambia, "Hizi ni pesa za uji nilizokuwa napewa na mama, nilikuwa nazitunza tu kila siku tokea mama aliponambia kwamba hela ndio inafanya ukose muda wa kucheza na mimi. Basi chukua hizi baba, upate risala kucheza na mimi leo."
Kondakta alijikuta akinyong'onyea na kumkumbatia mwanaye. Alishangazwa na upendo wa aina gani uliokuwa kwa mtoto wake. Aliumia moyoni baada ya kujua maumivu kiasi gani aliyokuwa nayo. Alijilaumu kiasi gani alikuwa bahili wa upendo kwa mwanaye. Aligundua kumbe siku zote mwanaye hakuwa anakunywa hata uji kwa ajili ya kutimiza pendo kwa baba yake. Alimkumbatia mno. Alimnyanyua huku machozi yakimtoka na kumwambia mwanaye, mwanangu, nisamehe sana. Hakika kuanzia leo sitokuwa bahili tena wa pendo kwako. Mtoto wa kondakta. Mpendwa, usikubali kuwa bahili wa upendo. Upendo ni ukaribu, upendo ni unyenyekevu, upendo ni hali ya kujali. Upendo si kupeana vitu na kuwa mbali. Upendo si kumpa mtu kitu unachomiliki, bali upendo ni kuutoa ule umiliki uliokuwa ndani, kumkabidhi, kumuonesha hali ya kumjali, kumuonesha hali ya kumtimizia furaha yake. Kuna wakati kweli kuna mambo yanaweza yakakubana, lakini usikubali yakubane hadi yakufanya uwe mbahili wa upendo. Kumbuka, wewe ni wa muhimu kwa akupendaye kuliko vile unavyomiliki. Wewe ni muhimu kuliko hayo mazingira yanayokubana. Wewe ni muhimu kuliko hiyo kazi ufanyayo. Tutenge wakati wa kukaa jirani na watupendao. Hakika ukiendekeza ya mwili na ya nje, utajikuta unakuwa bahili wa upendo. Unaweza ukaumiza nafsi za uwapendao. Ama kwa hakika mtoto wa kondakta ni glasi iliyonilevya sana leo. Nadhani hata nawe umeelewa. Kwa leo tuishie hapa. Mvinyo huu unapatikana WhatsApp kwa 0713 46 26 29. Lakini pia unaweza kuupata mvinyo huu kwa kuandika King_TControl kwa Instagram and King TControl kwa Facebook. Cheers. Nimeelewa.